Kiubaridi. Ndio maana darasani leo kafika mmoja wa live jamani. Kwani online mbona wengi mnapenda online? Yaani online wanakuwa wengi. Ukifika hapa tuchambane hapa. Physical ilikuwa nzuri zaidi. Haya, guys, last assignment ilikuwa ni collaborations, lakini mimi nilikuwa na expect kwa sababu ya wananchi huko wanakuwa wagumu kufanya collaboration, nilikuwa na expect labda mnge participate amongst yourselves, yani nyie mnge collaboratiana, na kama sio basi unaweza kutafuta mtu mwingine, ila nilikuwa nategemea labda nyie wenyewe mnge collaboratiana. So but performance ya last assignment sio nzuri sana. Was there any challenge ambayo mmeshindwa kuishare online labda ili tuitatue tuifix? Was there any challenge? If not, niendelee.
Kwa upande wangu there was no challenge.
Okay.
Only that I didn't have much of an online presence the whole of last week and this week kwa sababu ya majukumu ya kikazi.
Alright.
But I hope I'll do better this week.
Ah, okay. Kama mmenotice, hii program iko kwenye pattern. Yaani tunatengeneza kitu ambacho anasemaga chain effect. Hicho tunafanya sasa hivi kina push cha baadaye, kina push. Kwa hiyo ukiruka kimoja utaona cha mbele kina matokeo. Lazima tufanye in sequence. Kwa hiyo kama kuna assignment ya nyuma hujafanya, kuna kitu cha nyuma hujakifanya, kifanye, kwa sababu usipokifanya kita affect matokeo mengine ya mbele. That's why lazima tufanye kila assignment. Na msisite kushare challenges kwa sababu program actually lengo ni kusaidiana kukua kweli, sio alnacha. Kwa hiyo kwa mika challenge yote tukae tushughulishe na sisi. Yaani tushughulishe kwa nini hichi kinakuwa kiende hivi. Tutakaa tujadili, tufanye, hakikisha jambo lako linakwenda. Kwa hiyo msisite, muwe mna share every challenge, every concern. Leo tutafanya zile, tutajaza zile nini zile growth trackers. Kwa sababu mwezi unaishilia, tutajaza kama mfano, alafu wewe utaenda kujaza baadaye mwenyewe kwa muda wako. Kila mtu anajijazia honesty. Ili ukiona kama vile nilichokijaza ni kibaya, wewe mwenyewe utaona kabisa, mbona sifanye vizuri. Kwa hiyo tunajaza in terms of engagement, in terms of followers, in terms of sales. Sales ni muhimu sana. Biashara bila hela, mwili bila pumzi, mambo hayaendi. Kwa hiyo lazima tupime hadi mauzo yetu na double kiasi gani. Kama ni engagement imeongezeka, mauzo hayajaongezeka, we need to fix it. Kama hela imeongezeka, engagement imeongezeka, we need to fix it. Kila kitu lazima tukifix. Na step by step, tuko timu kubwa, tunaweza tukajadili, tukapata idea namna ya kufix everything. Msisite kufanya hivyo kitu. Lakini pia kule nyuma tulikopitia kote kuhusu kujiinvestia wewe kama wewe, personal development, wewe kama wewe kujiangalia afya ya akili yako, kuwa makini na maamuzi, marafiki wanaokuzunguka, kwa sababu pia wanachangia sana matokeo yako. They will tell you, si hivyo. Nilikuwa nakwambia fanya to go content. Mwambie nipe njia yako ambayo inaweza kunisaidia. Kama ana we do this, kwa sababu sometimes wanaoharibu sana mafanikio yetu ni watu wanaotushauri. Sometimes they think wanatusaidia, lakini hawatusaidii. Wanatutengenezea uoga. Usidate sasa hivi nyonyo, usiolewe sasa hivi. Sasa nateseka na stress. Na nyinyi nikiwaita mnishauri, mnishauri, mimi naolewa hivyo hivyo. Kwa sometimes your solution is always the best. Kwa sababu sometimes watu wanakuwa hawakupi chenye wanakitaka. Okay, leo sasa tunaendelea, tuna part ya kwanza ile ile ya kupata msingi mzuri wa biashara. Na kwenye kupata msingi mzuri wa biashara lazima haya mambo tuyajibie, ambayo kujibia limoja sasa la lingine la kujibu leo ni brand message na kujua target audience. Brand message ni, na tumetengeneza questionnaire, Nyonyo atakuwa nayo ya kwake hapa. Online mtatumiwa hizi questionnaire. Hii questionnaire ukiweza, ingekuwa uko hapa tungekutumia, tungekupeni physically, lakini tutawatumia kwenu, either tutaitengeneza kwenye Google Form au tutatuma tu kama hivi hivi utaijaza. Ni muhimu sana kujaza hii Google, hii nani, hii questionnaire, Kwa sababu ni guide ya biashara yako. Bila hii hautaweza kupata zile core values za biashara yako, guide ya biashara yako. So tutajaza hii questionnaire. Ni muhimu sana. Then you keep it in your files kuhusu biashara yako. So mtu akikuuliza maswali baadaye unakuwa na majibu. Hii questionnaire sasa ndo topic ya leo, nataka nikupeleke step by step ili ujue namna ya kuijaza baadaye. Questionnaire inasema namna ya kucraft brand message. Brand message ni mtu akisema mfano Vodacom, kuna neno la kuja. Ukisema Vodacom unasema Vodacom. Eh? Vodacom, kazi ni kwako. Yaani brand message ni concept mtu anaipata anapoambiwa sasa Nyonyo, yeah. Duka Huru, yes, that's the brand message. Brand message inajizungumza na inakuwa ina nguvu na inabeba values, thamani ya biashara. So brand message ni ujumbe unaopatikana physically, emotionally, mentally, lakini pia in terms of non-verbal. Like unaweza kusema tu Duka Huru, mtu akarespond kichwani non-verbally. Sasa mtu anaposema Nyonyo, what message anaipata au picha gani anaipata? Ndo maana hiyo lazima tuweze kucraft ile, na ndo hapa tutakuja kuelewa concept ya matangazo. Unajua sisi tuna concept ya matangazo moja. Tangazo kazi yake ni kuuza. No, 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 no. Tangazo kazi yake saa ingine ni kuwaambia watu sisi ni kina nani. Lazima watu wape ujumbe sisi ni kina nani. Kuna matangazo makubwa kama kuna tangazo la Coca-Cola lilifanyika, wako watu beach wanapiga mipira, wanacheza zile nini na nini. Lengo ilikuwa kusema hivi, ongeza msisimko na Coca-Cola, sio kuuza Coca-Cola. Sisi tunaweka matangazo ili kupata hela, kupata ni kweli, lakini that's not the only idea ya matangazo. So matangazo mengine ni kupeleka brand message, lakini pia ni kuelewa watu exactly ambao wanahusika na brand yangu, yani audience, wateja. Sasa kwenye kucraft message kunasaidia biashara yote au brandi kupata nafasi katika soko. Brand positioning. Brand position inaweza kupatikana only ukiwa una clear message na unajua wateja wangu kina nani. Message yako iko clear. Duka Huru ni nani? Nyonyo ni nani? Skin by Mina ni nani? Sijui, lazima mtu apate concept ya haraka, hii huyu ni nani? Inasaidia. Mfano Vunja Bei, vitu vya bei rahisi na vizuri. Yaani simple message as that. Na target audience ni watu ambao wanaweza kuafford 19,000 jeans. So clear message, clear target audience. Amepata nafasi. Without clear message na clear target audience hauwezi kupata space. Kwa hiyo you can never grow only mpaka hizo messages zipatikane. Na unazipata vipi? Cha kwanza ni lazima ujue kitu kinaitwa brand identity. Kuna mtu aliniuliza online kwenye program, mwalimu, mbona unajua vitu vingi sana? Kuishi kwingi kuona mengi. Mimi nimeishi mwingi na pia nimeona mengi, lakini pia I learn every day. Sifa ya mtu anayefanikiwa na mtu asiyefanikiwa ni utayari wa kujifunza. Yaani nyonyo unajua kupika chapati na mahamri, lakini sasa nikwambie nikufundishe kupika chapati na mahamri, utaniambia hebu nifundishe njia yako. Ule ni mtu anayefanikiwa. Mtu asiyefanikiwa ni mbishi, ah, najua. Haujui kila kitu. Wewe unajua huu, sisi tunajua. Inawezekana chapati zako unapika kwa kusukuma, si hatusukumi. Ehe. Kwa hiyo mtu anayefanikiwa ni mtu ambaye yuko tayari kujifunza. Kwa hiyo hivyo. So cha kwanza ili kuweza kupata brand message lazima tujue brand identity. Brand identity ni kabla hujaanza kufanya marketing. Yaani before hujaanza kwenda sokoni nauza bidhaa fulani. No, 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 no. Lazima ujue my brand identity. Before, anasema before you start marketing you need to understand who you are as a brand. So mimi ni nani? Mimi ni nani? Ngoja nikupeni ushuhuda wa kweli kabisa.
Sasa hivi kwa sababu ya wepesi wa kwenda China na Uturuki, kila mtu akipata milioni 8, kwa sababu China tiketi ya ndege kwenda na kurudi milioni 3, eh? Si ndio? Kula, kulala, kila kitu milioni 2, kwa hiyo inakuwa milioni 5. So mtu akiwa na milioni 8, milioni 10 China. Sasa shida ya China, kila kitu kizuri na bei rahisi. Unaweza kukuta seti ya kitanda, makochi na kabati, kila kitu unaambiwa 700,000. Eh, wenge, kwa sababu hujajua huyu unakuja hapo unajifanya mimi nauza soketi, nauza TV, nauza friji, nauza laptop. Kwa hiyo unakuwa you are haujui your identity. Na ndio maana ukitoa bidhaa sokoni kuna watu wamepotea. Yaani ukizitoa zile bidhaa unazoziuza wamepotea. Hawana value yao sokoni kwa sababu hawajajua who they are. So first of all, lazima ujue who you are as a brand identity. So brand identity mfano ya kwanza. Who are you? Mbili, what you do? Tatu, why you do. Kuna content tatu kila mfanyabiashara lazima ajifunze, hata sisi tuzifanye. Who, what and why. So kwenye who, what and why kuna mambo aina mbili. Kila hapa kuna content sita na zote mtazifanya. Content ya who are you ni wewe na wao. So kuna wewe kama wewe, who you are, na wao unaowalenga ni kina nani. You need to know them. What you do. Hapa what ina two things. What you do kwao wao, na what transformation, mabadiliko. Mabadiliko. Yani mimi nafanya nauza cheni. Cha pili lazima utengeneze content ya what transformation are you promising us. Namba tatu, why you do. Why ni why umeanza hicho kitu. Nilisemaga siku zile kwenye brand story. Kwa nini umeanza kuuza hicho tunachokiuza? Hii inatokana na your history. History ama experience. Alafu why you do, changamoto zao zilizofanya wewe ukauza hicho kitu. Uliona changamoto gani? Exactly unawaambia hadharani kabisa. So brand identity inajibiwa kwa mambo matatu. Who are you? Sisi unaanza kusema. Mfano mimi nimetolea mfano kwenye hii document record, sisi tungewashare kwenye WhatsApp, umeshawatumia hii ya mwanzo. Haya, tutawatumia muipitie na sisi tunasoma pale. Tumetoa mfano tukasema sisi kama Duka Huru as a brand identity tumesema hivi. Who are we? Tumesema Duka Huru is a business training and mentorship brand. So sisi ni kina nani? Sisi ni business training and mentorship brand. Ni brand ambayo inafanya mentorship na kutrain kufanya. What we do? What do we do? What do we do? Tumesema we help entrepreneurs. Tumesema we help entrepreneurs, tunawasaidia wajasiriamali kukuza biashara zao kupitia mafunzo, mentorship na mikakati, msaada wa mikakati. So tunafanya nini? Tunawasaidia wajasiriamali kukuza biashara zao kupitia mafunzo, mentorships na mikakati, misaada ya kimikakati. Kwa nini tunafanya? Because wafanyabiashara wengi wana struggle kwenye masoko, kujenga majina yao na kukua. So Duka Huru ina provide expert guidance to help them succeed. So tayari sisi as identity tunajitambua, na ili kujitambua, so mimi, timu nzima, and kila mtu kwenye Duka Huru. Sasa inatakiwa kwenye biashara mpaka wafanyakazi wapate hii concept, sisi ni kina nani, na wanapopata sisi ni kina nani, wajue kabisa sisi ni kina nani, tunafanya nini na kwa nini tunafanya kile kitu. Haya ni maswali matatu ya kwanza. Sisi ni kina nani, tunafanya nini na kwa nini tunafanya. Alafu kuna maswali ya pili ambayo haya maswali ya pili yanatokana na unatengeneza kwenye content. Watu gani unawalenga ambao ndo who are you, who are they? Maswali watu gani unawalenga, what you do, mabadiliko gani unawaletea, why you do, changamoto zipi umeziona. Kwa hiyo maswali yako namna mbili. Namna ya kwanza ni wewe, namna pili ni kwa ajili ya watu wako. So haya ni maswali ambayo Jamani, wale online mtatumia form, mshatumia form wote?
Nishamtumia zote topic pamoja pia na
Zote, okay. Haya, kuna form imetumwa kwenye WhatsApp. Either utaiprint uijaze au utaomba kama unataka online form ujaze, utakupa online form. Ujibu haya maswali, ujipime wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaijua brand yako. So unajua mtu yote asifanikiwe bila kujitambua. Lazima ujitambue ni nani ndio ufanikiwe. So this is how you answer. I mean, hii ndio namna unapata brand identity, utambuzi wa biashara yako. Alafu kingine ni kwamba kuna kitu kinaitwa brand core statement. Brand core statement. Brand core statement. Sisi brand core statement hatujaandika hapa. Lakini unakumbuka brand core statement yetu? Brand statement.
design wa best way.
Yes. Duka Huru, Let's All Win ni motto. Lakini kuna core statement ya Duka Huru inasema we design your best way to business. Your success is our satisfaction. Ile ni statement ambayo unatakiwa uiseme. Nyonyo, nyonyo mahereni, pendeza bila gharama. Ile ni motto. Then kuna statement ambayo inasema Nyonyo mahereni. Sasa unasema sio ni nini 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 nini. Ile inakuwa ni statement. Yani ukisema mfano wale wanaitwa nani, Majogoo, Liverpool, you'll never walk alone. Ile sio statement. Ile ni nini? Ile ni motto. Statement wanayo, mimi sijui nasemaje. Kila kampuni, kila biashara ina statement. So lazima ugenerate your own brand core statement. Lazima iwepo. Na kile ki statement kile, nitawafundisha kitu kuhusu branding leo na utashangaa, utaona maajabu sana. Hivi unajua nyonyo? Unaona hii nyonyo ni rahisi sana kuikuza as a brand. Kwa nini huoni mimi kila nikipost Instagram nasema Kidawa, shoga Kidawa, Kidawa? Brand ina vitu vichembe chembe vimeelea vinafanana na yule mtu. Lazima uvianzishe na uviendeleze. Watu wanavikumbuka. Akikuta akisema wewe ni shoga Kidawa nini? Hiyo umetoka Duka Huru, unaona Duka Huru ni postigi. So your brand goes through your brand traits. Ndio maana lazima uwe na vilugha vyako, vimsemo vyako, vilugha vyako, vimsemo vyako. Hivyo ndio hivyo. Kwa hiyo zamani ulikuwa unasema nyonyo, nyonyo, uko nyonyo, uko nyonyo, endeleza mpaka leo. Kwa sababu zile ndo zinafanya brand inavuma. Clouds wana misemo yao, Wasafi wana misemo yao, kila sehemu ina misemo yao. Tumia ile misemo yako. Na kuna msemo wakisema Wasafi, Clouds hawausemi. Kuna msemo wakisema Wasafi, I mean Clouds, Wasafi hawausemi. Lazima iwe kile. Ndio maana tunaposema brand identity lazima utengeneze identity. Ni ukisema kwani Grace anafananaje, lazima uzungumze rangi ya ngozi, urefu wake, size ya mwili wake, kila kitu. Kwa hiyo brand identity ni kila kitu kuhusu nyonyo, kila kitu kuhusu biashara yako. So lazima ujue na iwekaje mtu aweze kuitambua haraka haraka. Mimi ndio maana kuna saa kuja maneno kama leo nimepost content nimeandika haya wana wa Farisayo. So mtu anasema ah, Duka Huru bana na maneno maneno, lazima Mfarisayo upo nyonyo, shoga Kidawa. Alafu kuna wengine anasema ile ya nini ile? Nasema shoga Kidawa upo nyonyo, mwana Mfarisayo nani? Nasemaga nani? Ni kuacha nani? So zile pale na ile nani nilifanya siku moja Clouds kaiba. Walisema haya nani tunakuacha bana. I said nani vipi? Wakaichukua nikasema ah, fine in life. Lakini unaona sasa unapotengeneza brand inataka tu vitu vitu ili ukumbukwe. Maana brand identity maana yake ni mtu ukumbukwe.
Usiingie kinyonge.
Usiingie kinyonge. Mtu anasema tu nikauza hereni kaondoka. Kauza pochi kaondoka. Katuuzia mafuta kaondoka. Ametupata spa kaondoka. Kuna vimaneno maneno. Kuna mionekano yote. Ila muonekano wetu sisi. Unasikia neno upo nyonyo ndio muonekano wetu sisi. Kwa hiyo unashangaa inaenda tu hivyo, inaenda hivyo neno inakuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo brand identity lazima uwe muonekano ujulikane, alafu pia kuna hiyo brand core message. Salome, Iris na Amina, create your own brand core message. Unaweza ukasema at nyonyo au sisi nyonyo tunazingatia muonekano wako, pesa sio kitu, pendeza kwanza, pesa zitakufuata. Either way, lakini statement inakuwa statement. Motto unakuwa ni maneno matatu. Let's all win. Kazi ni kwako.
Umeona? Dare for more. Moto unakuwa ni neno matatu. Kuna kitu kinaitwa the rule of three. Nitafundisha baadaye sheria ya utatu. Ila kwenye statement weka neno refu, yani mtu kabisa analisoma linaeleweka. So brand identity muhimu sana. Hata kule online, ngoja nikupe kichekesho kingine. Katika brand identity kimoja hapo, mfano kila siku Augusta awe anaingia online, anaweka taulo hapa, anaweka sigara hapa, afu anafanya live. Hey, guys, tap tap screen, tap tap screen. Akifanya consistently kwa mwezi mzima, miezi miwili mitatu, siku moja aingie kajipodoa, kang'aa vizuri, katole taulo, katole sigara. Swali la kwanza litakuwa ni nini?
Badilika.
Yes. Kwa sababu watu wanakariri vitu vidogo vidogo kwako kuliko vile vikubwa unavyotaka. Ndio maana ukipost content hapa, watu hawakuangalia wewe, wanaangalia uko wapi. Wewe piga picha hapo utaona hiyo nyuma ni internet gani ya Zuku. Sasa wewe umeiangalia saa ngapi? Mbona?
Wanachosha jamani nyie.
Ndio maana kwenye wenzetu hata wazungu walivyo wajanja, anaweza akawa anatangaza bidhaa iko nyuma yake, afu pale mbele kwa hivi. Sikiza bwana, wadada, mnakazana tu mtolewe au mpendezesho na nini? Bwana mtu wazi sisi eh? Uje na kanzo nikupe abaya. Anajua sasa ile nguo ndio itaangaliwa, sio mimi. Ndio maana mimi ninachosema kwa wafanyabiashara, usifocus kuiweka bidhaa yako mbele, watu waangalie kinacholetwa, waangalie ambacho hujaleta. Haujui ule msemo wazee wanasema mkono wa kutoa uangalie, unaangalia ule uacha nyuma. Yaani wewe chukua 100,000 unaangalia. Umebaki na nini? Yaani ndo tuko wanadamu vile. Sasa unapoanza kusema jamani nauza dera, nauza dera, nauza dera, watu wanaangalia vingine. Duka lako zuri dada. Mimi nimeongelea duka hapa. Dada, nimeona hiyo saa hapo ukutani unazileta. Sasa saa inausikaje mimi nauza dera? Ndio maana ukitaka kuwa misinterpret watu, wewe focus kuuza bidhaa yako mbele mbele, utaona hawataka kuelewe. Na nikupe ushuhuda. Fanyeni sponsored ads. Ukifanya sponsored ad, unatangaza kamera. Wanakwambia habari sasa umeleta mic. Nyinyi mmesponsor kamera, mnaulizaje mic? It's that way kwa sababu wateja hawataki kilicholetwa mbele. Psychologically wanadamu tuko vile. Usilete cha mbele, kile ambacho hujaleta ndo kizuri. Kwa sababu sometimes ukitaka kufanya biashara yako nzuri, kaa hata pale dukani kwako, si watu wanaona bidhaa. Tengeneza content ambayo inaweza kuwa controversial. Utaona watu wataangalia. Mambo, nimeona hizo kofia nzuri nimezipenda kweli. Ameshasahau mada unaongea, anataka kile kitu. It's how watu wako. Umeona? Ndio maana kuna kitu kinaitwaga reversing nini, ngoja nitakumbuka. Kwenye marketing inatumika, yani badala ya kukuuzia soda wao wanakuuzia beach, sijui nini, mitoko, lakini Coca-Cola inauzwa. Lakini unaona story ndefu, lakini soda ni Coca-Cola. Lakini ungekuwa unatangaza Coca-Cola, bado sasa hizi Coca-Cola ni nzuri sana, hamna mtu ananunua. Because watu wana focus na vile ambavyo hujavisema. That's what they focus on. So kwenye brand identity, hakikisha unatengeneza vitu ambavyo mtu atajua tu huyu ni Eris, huyu ni Salome, huyu ni Amina, huyu ni Duka Huru. Hakikisha you're different. Make sure no one is doing that. Mnaona ile mfano Kelvin amesema, ehe, chimbo lingine hili hapa. Hakuna mtu anafanya ile kelele. Ile ni kelele yake.
We
So brand identity.
sema kelele yake ya kishamba kweli. Jamani, sije tukarekodiwa huko yakaenda.
Hapa tuna study. Jamani tunasoma for education. Amina unacheka.
Haki ya Mungu, mimi nasemaga hivi, yaani kuna vitu wanafundisha lakini uko fulani hivi hata afunzi.
Yuko flat. Niwafundishe kitu kwenye maisha. Unajua nini, baada ya program mbeleni mwezi wa 7 wa 8 tutachagua program ya kufanya. Kwa sababu hauwezi kuwa mwalimu isipokuwa una experience. So yule pale hana experience. Katoka shule kaenda kwenye ajira. Nanauka, Joel Nanauka ametoka kaajiriwa East Africa Community, katoka East Africa kafanya sijui wapi, katoka sijui Chambers of Law, katoka Ngenge Clouds, katoka Clouds kafanya sasa hivi kafanya hivi. Ndugu akiwa wanakutenga, katengwa. Yaani akufundisha kitu ambacho hajapitia. Si unaelewa?
Anakiongea alichokipitia.
Sasa hivi Dr. Mwaka akisema hakuna kitu mwanamke ambacho anashindwa kukifanya. Ah, ameshapigwa tukio, Queen Masanja akamnyoosha. Kwa sababu hivi akifundisha mahusiano anafundisha kitu cha ukweli. Sasa makocha wengi unakuta hana experience, hajawahi kuajiriwa, hajui hierarchy zilivyo, hajui chochote. Kwa hiyo anakuwa na pupa. Ndio maana wanakuja wanakuwa wanaahidi vitu vingi. Nitakupa followers wengi, yaani utauza mauzo kwa mwezi milioni 10. Unaenda na wewe kichwa kichwa, si una experience.
Kweli.
Unasema sasa mbona ahadi zote zile hata robo tu sijafika. Kaka anakuambia, ah, unajua kuna kitu utakuwa umekosea. Anakutafutia kosa wewe. Ulikuwa unafanya live. Ulikuwa unafanya live, lakini ni kwa sababu hakuna experience.
So kwenye brand identity jamani, tafuteni vitu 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 tu vitu vitu umatch. Kwani Skin by Mina ikoje? Tukisema sasa hivi nyonyo ina rangi gani? Yaani kwa tabia, yani nyonyo ilivyo tu inaleta msisimko wa rangi gani?
Nyonyo kwanza anakaa mtu fulani juu ya mashauzi. Yaani kwanza mimi naambiaga hivi, yaani unajua mimi ni kama kabisa mwalimu bora kwa maneno. Mimi nawaambia kabisa jamani, vaa hii kofia uingie kinyonge. Kofia hii hapa inaenda kuwachanganya watesi. Yaani hivyo, yaani mtu kwanza mtu akija anasema ile nyonyo lenyewe kwanza liko wapi? Mimi nafanya tu hivi kidogo basi nanielewa. Kwa hiyo mimi yani naona mtu fulani nimechangamka.
Sasa swali, tuweke kwenye rangi. Nyonyo ni rangi gani?
Rangi hizi.
Yaani hizi rangi za duniani, nyonyo ni rangi gani?
Nyekundu.
Nyekundu. Kwa nini umeweka nyekundu?
Nyekundu, msahau mwalimu, lakini najua kwa nini niliweka nyekundu. Nyekundu na nyeupe.
So uliweka wewe. Unamwona Rico? Kila siku unamuonaga. Ungekuwa Rico, tunachagua tunaweka mtu kwenye rangi. Rico ni rangi gani?
Papo.
Papo. Kwa nini papo?
Amepoa kidogo.
Si umeelewa sasa eh? Nyonyo ni rangi gani?
Nyekundu imechangamka mwalimu, nimemjibu.
Mbwembwe. Tumo.
Ndio.
Amina, just ile Skin by Amina rangi gani? Pima your brand kwenye, kwa sababu inabidi brand inabidi ufanye hivi. Uione in terms of color, in terms of sauti. Yaani kuna mtu unapomuona ili tuelewane. Ashumu hapo tulipokaa au hapo mlipokaa nyie Salome, Amina, akaingia Masha. Kwenye sauti, sauti yake itakuwaje? High res namba 3, namba 2, namba 1. So unaisikia sauti yake hata hajaja. That's how brand should be. Brand identity inachukua mtu akikuimagine kwenye sauti uko hivi, kwenye rangi uko hivi. Kwa akija tu anasubiri matashtiti. Kwamba huyu nyonyo ni matashtiti. Kwa hiyo brand yako, brand identity ni vitu vingi sana kuacha sisi ni kina nani, tunafanya nini. Ni vitu vingi, muonekano wa rangi, sauti unaitumia, tu maneno maneno. Mfano sasa hivi tukisema tutaje wasanii wawili. Tunataka maneno yale ya ashki, maneno ya tunamuita msanii gani? Maneno ya tunamuita msanii gani? Mbosso. Kwa sababu Mbosso ndo halwa bantala hola yake hatuyajui hata. Na tukisema sasa hivi tunataka mtu wa maneno ya hovyo mtaani, anatukana tukana hovyo, mwenye nyimbo lake hata anaweza kaficha ficha nani? Nay ama Diamond. Umeelewa eh? Yaani inatakiwa mtu akikuenvision, akienvision Duka Huru, anaona in terms of sound anaisikia, rangi anaisikia, figure anaisikia. Ndio maana sasa hivi ukiambiwa hivi labda Rajmam Chambers of Laws oh Chambers of Advocates, unaona suti, si ndio Augusta? Ukisema sijui hawa contractors, unaona ma helmet. That vision is the brand identity. Jamani, tunaelewana? Brand identity sio tu who we are, what we do. No, it's everything, everything. Kuna kitu kinaitwa brand tribes, ukabila. Brand tribes, unajua ukabila, brand zilianza kwenye makabila. Branding ilianza kwenye makabila. Uchaga, Umakonde, Usukuma, zile ni branding. Ilianza zamani na wakawa wana tabia zao, wana lugha yao, wana alama zao na kila kitu chao. The same same. Sasa brand ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zikapendwa ni Wasukuma, Wamasai, sijui Wachaga, sijui wale walipendwa zaidi, na brand zilikuwa maarufu, na kuna brand zilikuwa za kawaida, kuna brand zilikuwa zina hela, brand zilikuwa zina hela. Ndio maana sema kwamba mimi Mnyamwezi, wewe Mnyamwezi, kwa sababu Wanyamwezi waliwahi kwenda mjini, walikuwa maarufu. Kwa hiyo brand zilianza zamani. Sasa kwenye brand kuna kitu kinaitwa brand tribe. Brand tribe unatengeneza tabia na kila kitu kuhusu brand yako. Kwa hiyo utakuta watu wanakopi ile tabia yako, wanakopi ile misemo yako, wanakopi vitu vyako. That's how unatengeneza jamii waumini wa brand yako. So brand identity jamani is more than sisi ni kina nani tunafanya nini. Ni kila kitu unachokisema, unachokifanya, unavyovaa, body language na everything. Unavyoongea pale ile mtu anasema sasa nyonyo. Kwa hiyo ukiingia tu mtu anaweza kufanya hivi. Kashaanza anajua tu utatikisika kwa sababu ya brand identity. Step 2, ukishapata brand identity, step 2 sasa tunakuja kwenye target audience. Target audience. Kila brand lazima iwe na watu wake, wateja, walaji, wanunuzi. Kwa nini? Kwa sababu step 1 tumefanya nini? Step 1 tulikuwa tunatengeneza brand utambulisho ili tupate brand message, si ndio? Eh? Ile brand message anaambiwa nani? Ndo huyo mtu wa pili. Kuwajua itasaidia uzungumze nao. Nyonyo, brand yako imekaa kibantu, imekaa kibantu, imekaa Kiafrika zaidi. Je, wateja wako ni Waafrika au umeanza kuwauzia watoto wa Mbezi Beach, Mikocheni, Oysterbay?
Sasa mimi sasa wateja wangu wakishua bwana.
Wakishua. Yes. Kwa hiyo kama message yako inaongea Kiswahili, wateja wako wanaongea yes, no, I just move slowly, lazima utengeneze message ambayo ina align nao.
Sasa wale ni wakija wanasemaga wananipenda hivyo kutokana na ninavyoongea hivi nini.
Wanapenda wanavyoongea, then unatengeneza message kutokana na vile wanachokipenda. Yaani maana yake, ngoja nikufundisheni kitu. Kwenye biashara haufanyi unachokipenda, unafanya watu wanachokitaka. Mimi sasa hivi mkiniambia sasa hivi fundisha na mguu mmoja hapa, sina nachobisha, nyie ndo mnataka mguu mmoja juu, weka hapa juu na uweka hapa juu. Mimi sina thamani yoyote, sina kazi yoyote, sina shughuli yoyote kama nyie mwingine darasani. Sasa mimi namfundisha, nitafundisha majini. Nyonyo iko pale kwa sababu yako wale watu waulize, jamani, mnatakaje sasa hivi? Ukiwa unaongea hapa tu, naona ukiwa unaongea ni hapa jamani, ni hapa tu, wewe ongea hivyo, kwa sababu sisi ndo tunataka kile kitu kifanyike. Sisi tunaisigi, tunawaletea wateja bidhaa nzuri. No, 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 no. Wateja ndo wanachagua bidhaa ya kuwaletea na huduma ya kuwaletea. Ndio maana unaambiwa sokoni, ingia na kitu hichi, vingine utaongeza. Kwa sababu ukiingia sasa hivi yeye utaniambia, yeye nataka ring light kubwa. Sisi Dukuru tunauza ring light, tutakupa. Lakini sisi tumetoa wapi idea ring light? Nyinyi ndio mmesema tunataka ring light. Dukuru ukituleta kwa watu wengine bana, bei zao kubwa, zinakuwa mbaya. Sasa sisi tunazo hizi hapa tunauza. So uta develop idea moja, itazaa idea ya pili, itazaa idea ya tatu, idea ya nne, ya tano, ya sita. Kwa hiyo sometimes in business just nenda na one idea. Eka idea zingine mfukoni. Kisha angalia demand, soko lilivyo, uhitaji, maswali, then una develop idea ya pili, ndio maana yake. Kwa hiyo target audience lazima wajue ili ile message yako izungumze nao moja kwa moja. Sasa cha kwanza, ili ujue target audience, cha kwanza kuna maswali yako hapo eh? Lazima wajue wateja wangu ni kina nani, wateja wangu kina nani. Cha pili, hivi kwa Kiswahili persona ni nini? Persona. Oh, nimezungumza leo English. Persona. Haya, Kiswahili ni persona. Personality.
Uhusika.
Uhusika.
Eh.
Ehe, uhusika. So ya kwanza, who are they? Kiingereza, Kiswahili ni kina nani? Swali la pili, uhusika kama alivyosema ni persona. Sema customer persona. Persona, tunapozungumza persona tunazungumzia umri, jinsia, tunazungumzia umri, jinsia, yani kila kitu kuhusu yule mtu, ndio maana ya customer persona. So umri, persona ina age, ina gender, ina location, ina interest, vitu kibao kuhusu yule mtu. Yaani sasa hivi ukisema kwa nini Dukuru ikoje? Kwanza anavaga najipiga mapafu, yani unaelezea kila kitu cha mtu, ndio mtu anasema kwani mteja wako ikoje? Ukija kwanza amevaa nguo huku, wana manukato, alafu unaona wenyewe wameng'aa, sura nzuri zinapigwa AC, unaona unavyoelezea vile, ile ndio persona inaitwa. Kwa hiyo ya kwanza wateja wangu kina nani, cha pili ile persona yao, persona wakoje, wana namna gani? Cha tatu I mean, cha kwanza, cha pili customer persona. Cha msingi cha muhimu nilikuwa nasema kujua hizi kuna kufanya vitu vya msingi sana kwenye biashara, product development ama service development. Tena hapa Amina inakuhusu sana. Unajua ukimjua mteja wangu ni nani alivyo, utamuongezea, utaboresha bidhaa yako au utaboresha huduma. Hivi Nyonyo, unajua kwako unauza vitu gani? Tajia vitu vyote.
Nauza pochi ya usiku.
Clutch bags,
Nauza fascinator,
fascinator, Earrings.
nauza earrings. Yaani na vingi vingi tu vya mwanamke anapenda kutoka. Yaani nataka kutoka. Akija pale anaona kila kitu.
Perfume unazo? Umeona? So product development ni ukishamjua mteja wangu, kwa hiyo unaweza kumwambia tu umetoka ofisini umechelewa, pitia hapa nitakupa wipes, unafutia makwapa, unajifuta vizuri, unaenda kwenye event ya shughuli. Perfume iko hapa hapa. Kwa hiyo unapomuelewa mteja unasema nimuongezee kitu gani kingine? Ndio maana ya kumuelewa. Ina umuhimu sana. Na ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, muelewe mteja, afu elewa hivi ninavyo, kwa sababu wewe unajua nyonyo, mimi nikwambie kitu kweli. Nyinyi mkija hapa mnajifunza content na kila kitu. Huwa mnawatafuta watu wengine wauze vifaa. Mike, umenunua wapi? Kamera, I mean, eti kamera stand ya nani ya taa umenunua wapi? Taa umenunua wapi? Sisi kampuni yetu imepewa leseni ya kuuza. So this year tunaleta vitu kutoka China vya kuuza vyote. You see? Tangazo nishapitisha hapa. Jamani mmo. Tumia nafasi vizuri.
Tulipe, haiwezekani.
Niwalipe. Umeelewa ninachomaanisha eh? Ukishamuelewa mteja unaelewa mahitaji yake. Na mimi nitaendelea kupata. Yaani, ngoja niwafundisheni kitu. Biashara ni sawa na unamjua kupe, mdudu kupe yule. Aking'ata kwenye hivi damu hata kama kashiba hakuachii. Yaani mpaka afe. Na wewe ndo unachukua hivi vile mfanya biashara ni kuhakikisha huyu mteja wangu kanunua mafuta kwangu, kanunua hichi kwangu, kanunua hichi kwangu. Ah, kwani kibrush kile cha kuogea anatoa wapi? Yaani ni kumtafutia bidhaa nyingine na bidhaa nyingine na muongezee na muongezee muongezee. Alafu usianze kwa tabu nyonyo. Leta perfume zako hizi ambazo hata kama zisiponunulika wewe unazitumiaga. Weka pale. Clutch kashachukua, hereni kashachukua, sijui zile kachukua, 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 kashapendeza. Unamwambia njoo nikunogeshe kidogo yangu kidogo. Hapo sasa anakuambia hii perfume nzuri inanukia vizuri. Nazo pia hizo. Ngapi? Hii 250,000, hii 120,000, hii 60,000. Nipe 60,000. Unaona ndo tumefundisha biashara nyingine tena tunaendelea humo. Usipomuelewa sasa, utajua nini niongeze nini? Anataka nini? Na kila mfanyabiashara ajue hicho kitu. Mteja anayenunua chupi kwako hana kingine anachokitaji. Si ndio? Mteja ananunua mfano mafuta kwako hana anachokitaji. Lazima ujue ni huyu mteja, huyu mteja wangu alivyo huyu. Kama Amina sasa hivi wewe unauza unafanya personal care, right? Kama leseni ya biashara inakuruhusu, ongezea vitu vingine ambavyo mtu anavihitajia, alafu visiwe main. Kila biashara mnaiona huko duniani imeng'aa, yale mnayoona mbele ni zuga, nyuma watu na mabomu. Unakuta mfano kama huyo Skin by Mina, yeye anafanya personal care, anakusaidia uso unaharibika, ni mtaalamu, ni dokta kabisa. Lakini Amina anaweza kawa anakuuzia let's say labda wanja mzuri, anaweza kuuzia labda lipstick nzuri ambayo hazina madhara, anaweza kuuzia labda perfume nzuri, kwa sababu si personal care. Hey, personal care, mimi I want to look good and smell good. So yeye akawa anafanya vitu vingi nyuma yake, lakini mbele mtaalamu, mtaalamu wa ngozi, mtaalamu wa nini, lakini huku nyuma anasema kwa wale wateja wangu ambao anawauzia vile vitu. Maana yake ndio hivyo, unaona kinavunja bei wale, ana nguo tu pale mbele, unaona kichia pharmacy anazo, sijui ana makampuni ya tenda, ana makampuni ya real estate, ana makampuni, lakini mbele vunja bei. That's how business is. Ukisema biashara naendesha kama hii duka huru mbele, unaona tu duka huru mbele, nyuma unajua kama mimi nalima, unajua kama mimi nafanya vitu vingine, unajua kama nafanya vitu vingine. Kwa hiyo unaona vitu vinavyoenda mbele mbele, mtu ana develop idea nyingine kwamba anavyoenda nao kuna uhitaji huu na uhitaji huu, ana develop idea, ana develop idea, na hauwezi ku develop unless you know watu gani na deal nao ili niongeze kitu gani. Na ndio maana muuza keki, uza vifaa vya keki na kodisha, kanunue kutoka China agi kanavyo pale. Andika nauza keki, nauza natengeneza keki, lakini pia nakodi vifaa. Kuna watu wanaenda kufanya kwenye masherehe makubwa ile open space yale, zile ngazi hana, mimi naweza nakodisha. Kwa hiyo you can add more businesses kwenye ile kitu pale. Namba tatu, kunaweza ukauza zile nani zile ingredients. Nataka sukari yako inatoka Dubai, sio kwenye pesa inasagika haraka, sio nini, mimi sijui vizuri. Kwa hiyo kwamba mimi nakuletea nakuagizishia. So you can do more businesses kwenye biashara moja instead of just kukumbatia moja. Mimi natengeneza keki, mimi natengeneza keki. No, do more. Umeona? Kwa hiyo ndo maana ya kujua, you need to understand your target audience ili kusaidia ku develop more ideas na more products. Ndio maana sisi tumeanza na program ya mwezi mwezi. Amina, unaikumbuka ile mwezi mwezi?
Then tumedevelop ya mwaka. So we understand watu ni wazito ndani ya mwezi mmoja kujifunza vitu vingi, pressure ni kubwa, majukumu ni mengi. Haiwezi kila siku kwa unasoma unasoma unasoma, majukumu ni mengi, sasa hivi umekuwa mtu mzima. Somehow utalema. Lakini sasa hivi tunapeana muda, unafanyia kazi a week. Ukiwa na maswali katikati ya wiki unaweza kutaka, unaweza kaja au uka request a video call tukafanya darasa mwenyewe, au ukaja peke yako tukadiscuss, kwa sababu unaruhusiwa. Lakini unaona hii interval unaipata, unapata muda wa kudigest, kufuatilia, unauliza watu. Kama mwezi unaisha, I'm sure kama umefanya kazi ya watu uliofundisha wote, dashboard yako imechange, engagement imepanda kidogo, yeah? Kwa sababu umepata muda kuya practice. Lakini ile mwezi mzima tunaenda hivi kila siku nyonyo, yani ni hamna kuhema, na kila siku online saa 3 usiku, kuna saa unasinzia huko tu pale uonekane uko online. Walikuwa wananifanyia vituko nyonyo au online. Anaweka eka ya one bana lala zake. Sasa unajua melala ni wapi? Ukimaliza darasa suna kila mtu anatoka, yeye yuko pale pale. Ajua huyu alilala huyu. Kwa hiyo walikuwa na kwa sababu gani mtu anaona ah, ngoja nisimwangushe mwalimu, kwa hiyo nikae online hapa, sio kama siingii darasani. Lakini tumeelewa kwa sababu tuliwaelewa. La tatu, lazima tujue, unakumbuka mwanzo tulisema identity, ya pili target audience, ya tatu how do we get that message now? Sasa ndo ile message sasa, namna kuipata ile message. Kuna formula ya kupata brand message. Lazima ujue, I mean, tumeshajua tunamsaidia nani au tunamhudumia nani. Je, huyu mtu kulingana na huyu mtu alivyo unayemhudumia, nini ambacho unaona kitamu encourage? Je, wateja wako wanapenda kushawishiwa? Wateja wako wanapenda kusifiwa? Wateja wako wanapenda kuchambwa? Lazima uwajue. Sisi hatujasema tu Duka Huru let's all win, hapana. Tuliwaona nyie. Duka Huru unafundisha nyonyo tu hapo. Kama tunafanya darasa online, hata mimi Orisi ni Chado nimtaja nyonyo tu. Sisi tukasema let's all, kwamba Nifa alivyofanikiwa na Charo alivyofanikiwa na sisi tutafanikiwa. Let's all win, tutafanikiwa wote na it's nothing. Kwa hiyo sisi tulitengeneza message baada ya kuelewa. Now, wateja wako wanavyoona Salome, Amina, ni kitu gani wanahitaji? Encouragement, wanahitaji empathy, wanahitaji nini? Yaani wewe you need to understand wateja wangu wanahitaji nini. That is the message. Wanahitaji nini? Kuencouragewa. Wanapenda kuwa assured wamependeza. Yes, that's how you get message. Kwamba wanapenda kuwa assured wamependeza, ndio? Eh. Kwa hiyo tafuta message unaipata kutokana na hawa wateja wangu ninavyoona hawa mashankupe hawa. Kwa hiyo natafuta message ya kishankupe. Hawa wateja unaona hawa high class hawa. Natafuta message high class. Hawa wanavyoona hawa wamekata tamaa. Natafuta message ya kuwatia moyo. Kwa hiyo sasa wateja wangu wakijaga hapa wana stress, kama mfano Amina, wateja wakija kwako wanakuwa yani mimi ngozi yangu nimeshaikatia tamaa. Oh jamani, mimi sijui chunusi zangu nimezikatia tamaa. So Amina, tafuta a message kulingana na walivyo wanavyokuja mood yao. Ngoja amekata tamaa, amekata tamaa. How do I find a message kwa so wale unabidi watie nini moyo au unawaashua au vitu kama vile. So you find a message through wale watu walivyo. Sasa watu wako nyonyo, umeshawapatia message yao au bado unaifikiria? Formula unasema Duka Huru inasaidia wafanyabiashara kufikia mauzo makubwa kwa kuwapa mafunzo ya mwaka mzima kwa ukaribu. So formula inakuwa ni, nimetuma formula mtaiona hapo. Kwa hiyo pale kwenye brand name unaandika Nyonyo inasaidia mwanamke kufikia kitu fulani by, nimeweka formula pale, utajaribu kuifitisha ile formula kama itakaa kwenye kwako. Mfano sisi tunasema Duka Huru helps business owners and entrepreneurs grow their businesses by providing expert mentorship, digital marketing strategies and hand-on coaching in simple and practical way. Hiyo ndo core message. Sasa tunataka ile brand message, hiyo ndo message. Kwa hata nikiitwa sasa hivi kwenye TV nikaambiwa so Duka Huru ni nini? Hatujustify sisi ni kina nani. Tunasema message. So nasema Duka Huru ni platform unasaidia wafanya biashara na wajasiriamali kukuza biashara yao kwa kuwapa mafunzo na mentorship kuhusu masoko, brandi na ili kufikia malengo yao kwa njia zaidi za ya utendaji, practical way. So message inatokana na hawa watu.
Waelewe hawa watu wako, afu angalia ni message gani wao wanaitaka. Then utapata. Ndio maana Let's All Win imetokana na watu nilivyowaona. We design your best way to business. Your success is our satisfaction. Kwa hiyo sisi tuna design your best way to business. Ndo core value message ya Duka Huru. We design your best way to business. Yeah, your success is our satisfaction. Imetokana na watu tulivyowaona. Wamestuck, hawajui biashara, hawajasoma kabisa. So how do we help them? Tumetengeneza message kutokana na hiyo. So hiyo pia ni assignment tutaifanya. Now, kwa nini ina umuhimu message? Wanasema cha kwanza itamwambia mteja kwamba nini atarajie. Mteja atarajia nini? Kwa hiyo mfano ukipata message, mteja anajua kwa Nyonyo ni kupendeza tu kudamshi yangu. Kwa sababu anajua kabisa kulingana na maelezo anayosema Nyonyo, pale ni kudamshi tu, hamna kingine. Ndio kama mtu yote akija kule kwa Duka Huru anasema Duka Huru pale utatoka. Yeye na yule jamaa anajua kuna vitu vitu kwa sababu ile message ile told pale kwa Duka Huru utafanikiwa tu, akifundisha ule utafanikiwa kwa sababu ya ile message tule portray kule. Lakini cha pili, inatengeneza ujumbe maalum kwa watu maalum. Unasema it creates a customized message for the right people. Yaani sizungumze na kila mtu mimi sasa hivi. Kulingana na ujumbe wetu eh. Sizungumze na kila mtu. Ndio maana kila mtu anaingia Duka Huru, lakini sio kila mtu mteja Duka Huru. Kwa sababu huu ujumbe kama hauuelewi, wewe sio mteja wetu, sisi tunamtega, tunamlenga sio wewe. Huu ujumbe kama unauelewa, ndio maana hapa ndo mtajifunza kufanya biashara. Haijalishi utabinuka, binua mgongo juu, piga sarakasi pale, rusha juu, lia, cheka, kama mtu sio mteja wako hanunui kulingana na hii. Ndio maana wafanyabiashara wanakoseaga pale mtandao, ya hapo muuza, yauza, pata engagement hiyo. Wewe umeshindwa kuelewa wateja wako huwa wazungumzi mara mbili. Wanajua sisi tunamhitaji Nyonyo, tunamhitaji Duka Huru, tunamhitaji Amina. Wewe cha kufanya kila siku ni kuwa consistent, consistent hivyo, lakini sio useme eti nitabinuka sarakasi ya wapi, kwa sababu message yako inazungumza kwa watu wachache, sio watu wote. Aya, cha pili, amini cha tatu, ukiona message inasaidia kumwambia mteja namna gani atapata msaada. Nisema it explains how your business will help them. So usipokuwa na ujumbe, usipokuwa na brand message, wateja wanashindwa kuelewa wanapataje msaada kwako. How do they get help kutoka kwako? Utapataje msaada sasa? Anasaidia nini? Yeye anasaidia nini? Ile yeye anasaidia nini haelewi. Kwa nini Nyonyo anafanya nini? Kwa nini Duka Huru anafanya nini? Akishapa ile message akiipata anaelewa kwamba ah, kumbe anasaidia wafanya biashara hivyo. Kwa hiyo inapata message. Haya. Cha nne, choose the right marketing channels. Hapa kwenye marketing channels, ndio maana last week nilisema anzeni kuandaa budget ya vibajaji vile. So right market channels ni sehemu gani ambazo utakuwa unatumia kuiuza sasa brand yako? Ni sehemu zipi hizo? So kwenye kuangalia market channels tunazungumza kuhusu offline and online. Offline na online. Je, online una channels ngapi? Offline una channel ngapi? Twende Nyonyo. Online una vyanzo vingapi vya kutangaza? TikTok, Instagram, si ndio?
Facebook.
Na Facebook umeanza. Tatu. Offline?
Offline ndio iko kwenye mpango mwalimu. Wa kuweka kwenye bajaji vile kama ulivyosema. Ndio kwenye huo mpango. Kisha sikukuu hapa nataka Nairobi. Cha kwanza nataka nianze nacho hicho.
Bajaji. Offline jamani, Salome na Amina. Offline una ngapi? Online una ngapi?
Mimi online nina Instagram, WhatsApp, Facebook na TikTok.
Offline
Alafu offline bado sina.
bado una. So tulazima tuwe tuna marketing channels at least 7. At least. Japo tunahitaji zaidi, ila tunahitaji at least 7.
Kwanza
Kwanza ndio hiyo umesema Instagram, ya pili bajaji, ya tatu content creator, ya nne labda yeah.
creator yuko online?
Eh,
Okay, nikajua nazungumzia offline.
Hapana, kwa sababu yeye anapokuwa anajiuza yeye kokote anakwenda. Hivyo anafanya kazi na Nyonyo, kwa hiyo anafanya offline na both. So unaweza kuwa na ukazitengeneza saba. Ukapata content creator, Instagram yako, bajaji mbili tatu, magazeti, ma TV, maredio, sijui, yani ukawa na vitu vyako vingi vingi ambavyo unajua. Nikwambie kitu, kwa nini muhimu kuwa na channel saba au zaidi. Somehow iko siku tutaamka, mtandao utasumbua duniani. Yaani mikopo ya benki hailipiki, vikoba vilipiki, hamna marejesho. Hapo ndo utakuta watu pale pale nani pale Mwenge pale. So unaona wale vijana wanafutaga magari tunawachoka, mtoka usifike kio changu. Utakuta pale Nyonyo na duka huru. Na kozi ya mwezi mzima, na kozi ya mwezi mzima, toka hapo. Kaka vipi na kozi ya mwezi mzima? Kwa sababu online hamna. Ukishakuta online hamna, utakuta tu pale Mwenge pale. Na kozi ya mwezi mzima, na kozi ya mwezi mzima. Na hereni na hereni. Hivi imagine siku moja mitandao imezimwa we. Vikoba watu walivyo navyo, marejesho walionayo, watu watafanya nini? Ni Mwenge, Makumbusho. Utakuta watu wamebanana mahali wanakazana kwenye vigari gari vile. Tunauza hichi, tunafanya hichi. Kwa nini? Kwa sababu ya mtandao umefungwa. Ndio maana at least unapokuwa na multiple sell channels inasaidia kutokuwa desperate. Unajiandaa mapema. Instagram someday itafungwa, Facebook someday itafungwa. Zinaenda kama TikTok huwa ni tishio kufungwa Marekani. Imagine unaitegemea TikTok, unaweza kusurvive? You can't survive. So lazima uwe na multiple channels ili uweze kusurvive. So with that lazima tuchague the right channels. Alafu kingine anasema kila mtandao unakuwa na format zake na quality zake na aina ya content. Mfano Instagram unaweza kuwa unaposti content, micro content. TikTok unaposti micro content, LinkedIn unaposti professional content, LinkedIn. YouTube unaposti video ndefu. Kwa hiyo kila sehemu unatakiwa uwe unajua tofauti zake, tutafundishana, lakini kila sehemu unabidi ujue. Alafu pia lazima katika hizi channels upime ni channel gani ambayo inanipa matokeo kwa sasa, channel gani ambayo naweza nikaifanyia subra baadaye itanipa matokeo. Unajua sisi wafanya biashara tunataka, kwa sababu Instagram nauza, TikTok siwezi post TikTok. Post tu, you never know. Post someday baadaye itanilipa. Ni post Instagram niende kuuza, huku na post TikTok natengeneza soko la baadaye. Naanza na ka YouTube kangu tu, never know. Lazima ujue hizi zinalipa sasa hivi, hizi nitasubiria baadaye, hizi hivyo lazima ujue pia. Lakini pia kingine inasaidia pia kuiportray ile message yako kwa wateja kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Step number 5 anasema test and improve. Test and improve. Maana yake ni kwamba ukishapata hizi vitu tunavyovizungumza hapa, brand identity, tumepata sijui message, tumepata kila kitu, ndo hatujamaliza. Yaani hatujamaliza, lazima uendelee ku improve. Una improve vipi? Wanasema kwenye marketing, first marketing message sio perfect. First day ya kwenda kuuza sokoni sio perfect. Hakuna perfect day. Hakuna perfect day one, hamnaga. So maana yake ni kwamba monitor engagement. Angalia watu wana respond katika message zangu, katika brand yangu watu wana respond. Pili, huwa inafanya kitu kinaitwa A and B testing. A and B testing, sema hivi, jamani kuna kozi ya siku 21 na kozi ya mwaka, mnaona ipi bora? Bora ya mwaka. Okay. So ya mwaka nzuri. You need to test A and B. Usipotesti hautajua kama kipi kinafanya vizuri. Lazima una test. Ndio mimi nasema Shoga Kidawa, I say nani? Mwana mfarisayo na test yani. Neno gani unalipenda? Nimeona Shoga Kidawa limekaa vizuri. Nimeenda hadi kwa ma lecture fulani wa vyuo kunikana kasema, umeona, umeelewa Shoga Kidawa? Wakacheka na wakasema, ah, hili ndio neno langu. Lakini ile nani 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 limekuwa kama too common. So yeah, una test. Alafu kingine pia uliza watu maswali kupata feedback. Unajua sisi tuna imagine matokeo, tuna imagine manani matokeo kwamba Nyonyo alipokuja alipofurahi hapa hivi, kaenjoy darasa. No, uliza Nyonyo vipi? Una hewa nzito au unataka chai kidogo au nini? Lazima niulize unijibu ukweli kwamba haijakaa sawa. Usiassume kwamba kaenjoy. Unaona kina mimi huko online hapo wanaenjoy darasa. No, don't assume. Uliza tupate kupata feedback. Uliza kabisa. Kama kujibu endelea kuuliza. Wa pili muulize, wa tatu, wa nne, wa tano. Atakwambia kabisa mimi Nyonyo ninavyopenda bana, napenda tu unavyochagua, ila mimi sipendagi unavyokuwa unanikabidhi. Kama unadharau utakuja kujua. Jana nimempigia simu mteja hapo ofisini, mbona haurespond kwenye unapoulizwa maswali?
Anasema kuna mmoja amenifokea. Ina maana alikuwa ajibu message, nikauliza kwa nini urespond message unapoulizwa? Mtoko kanifokea. Ah, ndo anapoongea, sorry. Nasir alimcheki jamaa yule. Sasa namuona jamaa respond, nimekaa kimya, nikampigia, akaniambia jamaa kanifokea. Kwa hiyo mwanamteja huwa na vitu usipomuuliza asemi. Kwa sababu hataki kuleta mabalaa. Ningemfokea mbele ya duka huru, niseme duka huru sasa mind kijana wake. Kwa hiyo mimi nikamwambia, alivyoniambia, nikamrudia yule kijana, nikamuunganisha lawani. Nikamwambia mkufokeaje? Ananiambia hivi, kama vipi asitisha huduma. Sana nitishia bro, unanifokea mimi. Yule akasikia. Alipokata sema akaniambia sijamfokea, nimemwambia tu yani ndio ninavyoongea. Nikamwambia naelewa. So unapouliza wateja wanakuja kuelewa kabisa nini ambacho inabidi uboreshe. Kingine, fuatilia matokeo kwenye Instagram, WhatsApp. Unaweza ukadownload kitu kinaitwa, sema huwezi kudownload bana, lazima una kompyuta. Unaingia kwenye kitu kinaitwa WhatsApp Analytics. Una Google WhatsApp Analytics, itakupa analysis ya WhatsApp, au una download kitu kinaitwa Google Analytics, au unaingia kwenye Instagram Insight. Ndo hapa sasa tunakuja kuangalia leo tunajazaje zile monthly tracker ili upate vipimo vya kweli. Alafu la sita, hii ndio tutakuwa tunamalizia darasa letu kila siku na hii topic. Consistency. Consistency and building trust. Kuwa consistent na utengeneze trust, watu wa kuamini. Yaani usifanye tu for the sake of just doing. Fanya watu wa kuamini, fanya watu wa kuamini. Yaani make sure watu wanakuamini. Na hao wanakuamini, wanakuamini cha kwanza kwa sababu ya consistency inatengeneza credibility. You become credible ukiwa consistent. Lakini ukiengage na audience wako inatengeneza affections. Lakini ukishare story ya mafanikio yako inatengeneza expertise. Huyu ni mtaalamu. Ukikuwa updated kila siku, they love you. Ndio maana Nyonyo ukishaeleza, jamani mimi Nyonyo jamani zamani nilikuwa naitwa ili Nyonyo brand mmeichagua nyie jamani, leo mkiniambia kubadilisha tena mimi siwaelewi kwa sababu nyinyi ndio mmechagua. Mimi zamani nilikuwa nanunua vitu vilikuwa vizuri, watu wananiambia upo Nyonyo kweli. Ndio hiyo Nyonyo imekuwa brand, leo mnaniambia nini? Watu wa Ilala mnakumbuka jamani kwa mzee fulani, yani ile story unavyoishare watu wanasema eh, kweli wewe ni mtaalamu expert. Mimi nimeshare post yangu moja tu, niko Sumbawanga nafanya kazi za minara, kila mtu anaizungumzia story. Na hamna mtu sasa hivi ana doubt kusema sema huyu jamaa kweli alifanya kazi. So they don't doubt me being an expert. Nitashare ingine tena, nilikuwa nafanya sales and marketing kadogo dogo hivi cheusi. Kwa nafanya marketing. So you need to share that ili watu waone kwamba wewe kweli jamaa mtaalamu kahaso. You see? You need to share that. Kwa hiyo unakuwa una stay consistent, lakini pia unaendelea kujenga mahusiano na watu mazuri. Kuwa consistent. Ukitengeneza brand message nzuri na ukaelewa wateja wako, kwanza uelewe kitu kimoja. Haichukuagi siku moja. Kama sasa hivi tukisema sasa ni kutengeneza, huwezi jua siku moja. Unajua at least miezi mitatu. You'll know that. La kwanza. La pili, inatakiwa ufeli, faulu, ufeli, ufaulu. Katika kufeli ndo kukaribia kufanikiwa. Failure ni karibia kufanikiwa. Ukiona nimejaribu nimetengeneza message imefeli, you are almost there, endelea ku craft your message. Alafu kingine, fuata hizi hatua sita kwenye any business unataka kuianzisha. Hiyo hatua ya kwanza, brand identity; ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hizi ni steps sita ambazo ukiwa nazo itasaidia your business to survive. Now, go back to your questions. Haya maswali yako wewe kuijibia biashara yako. Swali la kwanza linauliza, Eriko, shikamoo. Umebana swali la 20 ndo linaanza.
Swali la kwanza, what's your business name?
Ah, okay. Haya, nimechemsha. Eriko husiki, mimi ndo nimehusika. So swali la kwanza anasema tunazungumza kuhusu brand identity, business identity. Tulisema mwanzo kuhusu business identity ndo topic 1. So topic 1, business identity. What is your business name? Kuna mtu anasema mimi naitwa Nyonyo Mahereni. Is that your business name?
Ndio.
Ndio, okay. Kwa sababu mtu mwingine anakuambia mimi naitwa nani? Mimi ndo Skin by Mina. Business name Matopolo Skin Care Condition. Sasa what is your business name? Unaelewa? Yani you need to know for sure like this is my business name. Ya pili, product gani unatoa au huduma gani unatoa? You do that. Alafu kingine, What is your unique value proportion? Unique value proportion. Jamani, hatuko shuleni ila lazima ujaze haya maswali. UVP, unique value proportion. What makes your business stand out to competitors? Yaani wewe utofauti wako ni nini, Nyonyo?
Mimi ndio naipeleka ile bidhaa kwa watu.
Wala usichoke shogun sound, mimi Mswahili. Imeisha. Yaani ule utofauti wako haijalishi wewe unaona ni udhaifu. Utofauti unaweza kuwa pia udhaifu. Utofauti wako ni udhaifu. Cristiano Ronaldo na Messi, utofauti wao kwenye soko, kwenye soka la soka. Wao hawajui kuongea. Baba Roko, Kokong, Baba Roko, Baba Roko. Wakiitwa wale kina nani, wakina Rooney anaongea vibaya kwa sababu si media za Kiingereza. I won't play this. Kwa ile inawashushia value, si ndio Samsoni? Kwa sababu unaongea sana maneno mengi sana maneno. Lakini wale wakiongea wanaishia. Hamna maneno mengi, kwa hiyo inawasaidia media ziwachukii. Unique value proportion inaweza kutokana na chochote ambacho kinakufanya unauza. Masha Love unique value proportion yake nini? Chezesha nyonyo, mtu anaweza. That is unique. Sometimes watu hawaoni ile ndio, lakini that's the unique value. Tofauti yako na brand zingine. Mimi hakuna mtu anaweza kutikisa nyonyo hapo kama hajaumwa kesho. Hii Masha anaweza. So unique value proportion inategemeana na kitu gani ambacho wewe unafanya tofauti na watu wengine. That's what unique value proportion is. Cha nne, matatizo gani ambayo unatatua kwa wateja wako? Actually, tatizo gani unatatua kwa wateja wako? Utajibia hapo. Haya maswali ukiyajibu vizuri, utajua biashara yangu ni, utaweza kuisemea. Kwa kuwa tukifika sema mimi biashara yangu najua naielewa. So maana yake kuelewa ni hapa. Alafu swali la tano asema malengo ya biashara yako miezi 6 mpaka 12 ijayo. Na hii kwenye swali namba 5 utaandika pia kwenye jono yako. Na hizo jono zenu tutaziremark. Tutakuwa tunaziremark. Hata kama uko mbali tutaremark tu. Tutakupa remark zako na tutaweka kwenye faili lako, Augusta ataweka pale. Section B, section 2 nasema brand message. Message yako ni ipi? Swali la 7. What are the 3 keywords that describe your brand personality? Tulisema kuhusu brand yako eh? Viudambu udambu vile. Sasa hapa hii inasema maneno matatu ambayo yanaelezea personality ya brand yako. Yaani ingekuwa brand yako ni mtu, angekuwa mtu gani? Ndio hapa sasa. Hapa 3 keywords tungesema Shoga Kidawa. Kwa hiyo Dukoru ni Shoga Kidawa, ni mtu fulani, alafu pia ni comedy fulani chama. So hapa inaelezea personality. So mtu akiiwaza Skin by Mina, yule dada anachekeshaga, ile personality inakuja kichwani. So hapo uta describe, utaelezea hizo 3 words. Namba 8, unataka wateja wako wajisikie vipi kila wanapokutana na wewe au brand yako au biashara yako? How do you want them to feel? You want them to feel happy, laughter, sad, strong. Ukienda sasa hivi kwa Mamposa au Anthony nani ule Pastor Tony, trust me, hata kama ulikuwa unalia anakutia nguvu, si ndio? That's how brand yake ina deploy kwa watu, si ndio? Wanafanyaga hivyo, amka, tembea, kanyanga kubwa kubwa, unakanyanga kubwa kubwa na unaenda, kwa sababu ya sub brand au brand inawafanya mtu ajisikie kanyanga kubwa kubwa. Haya. Swali la 9, what is your brand's tone of communication? Kwa Nyonyo jamani, ya kwako sio formal. Ya kwako ni friendly and fun. Amina, what is your brand's tones of communication? Ya kwako ni formal, friendly, professional, fun or what? Eh? Aggressive. Unaweza kuwa kama mwalimu wa hisabati na chemistry. Aggressive. Amina ni formal, right? Yes, there we go. Salome na wewe Iris, formal, friendly, professional or fun? Ah, ya Amina ni friendly and formal. Salome formal and friendly. Iris Mushi professional. See, you need to understand. Ili sasa hapa tuelewane kitu kimoja jamani. Ukishaelewa tones of communication utamjua mpaka influencer kumpa kazi. Unampa Joti tangazo, Joti haiwezi kuwa professional. Au sio Iris, haiwezi kuwa formal, haiwezi kuwa formal kabisa. Atakuwa tu fun and friendly. Kama your tone is not fun and friendly, you're missing the point. Kwani haiwezi kuwa na zaidi ya 2. Inaweza kuwa zaidi ya 5 au 6 au 7, inawezekana. Kuna brand ambazo zina communicate formal, friendly and fun.
Kuna brand zina communicate formal, fun and evil, eh? Na professional. Naona formal, friendly and professional kwangu. Yes, na hizi communication ukizipata sasa unasema ili tangazo nampa Juma Lokole, fun, friendly and informal. Juma Lokole sema hey, haina mbamba. Unaona sasa mambo yangu yanakwenda. Ndio maana ukisema kwani Duka Huru huwaga mkifanya vetting ya influencer mnaangalia nini? Tunaangalia brand tone yako. Nani anafaa? Sisi tumeangalia, tukiangalia sema huyu mpe Masha. Mimi Masha simtaki. Sasa ndo anaweza kufanya message yako, unamtaka Lulu Michael. Lulu hatauza. Sababu azungumze nao.
Lakini kwa mfano mimi mwalimu,
Ne. Fun.
Sasa kama wote inaweza ikaingia. Lulu inaweza kaingia na wewe Masha inaweza ikaingia kivipi? Lulu anavaa vizuri.
Yeah.
Nikimpa na kile kitu cha kichwani na ile pochi.
Eh.
Kila kitu kitakuwa sold out. Masha naye hivyo hivyo. Sasa kwa mfano mimi nikae wapi? Ama ni yani niwekeje?
Ah. Ukishajua inaweza kufit kote. Wewe kazi yako ni naanza na nani? Ndio maana kuna watu wanasema mwakani tutafanya kazi na Alikiba. Lakini mwaka huu hamsemeshi, washa kwenye plan kwamba sisi tunataka, sisi tunafanya ni friendly, fun and formal. So wanachokifanya wanasema tuanze na friendly ili kutengeneza engagement na awareness. Alafu tuje fun, alafu tuje formal. Kwa wataanza na Joti, watafuata sijui nini, alafu watamchukua sasa Salim Kikeke.
Kwa mfano sasa ukimchukua huyo Joti wote kwa masiala, watakachoangalia watacheka, wataachana na biashara yako. Au attention.
Ehe, mwanzo inaanzaga, yani ndo hapo tutaelewa sasa. Matangazo huwa na kitu ya kwanza ya matangazo yanafanyika, cha kwanza ni attention, attention grabber. Ndio maana tangazo la kwanza kama unafanya unauza uzi, utauza kwa watu ambao wameshatafuta bei mahali wamekosa, wameona bei kubwa au zimeuzwa, wananunua kwako wewe. Lakini mara nyingi tangazo la mwanzo ni ku raise awareness. Tangazo la pili ni kutengeneza kuvunja ile barafu la stress nini, unavunja, break the ice. Tangazo la tatu ni conversion. Kwa tangazo la kwanza ni for awareness. Haya. Audience targeting. Swali la kwanza, who is your ideal customer in terms of umri, jinsia, professional yake, location yake, interest zake na kadhalika. Lazima umjue and you need to fill it down. Swali la pili, wateja wako wanatumia muda mwingi wapi, eneo gani online? Social media, websites, forums, lazima ujue. Kuna wateja wanatumia mtandao lakini sio Instagram. Wao kwa zao kule Clubhouse, wako sijui Telegram. Lazima ujue wanatumia muda gani, muda mwingi sehemu gani, you need to understand. Wengine YouTube. Cha pili, swali la tatu kwenye target audience nasema changamoto yao kubwa ni ipi ambayo inahusiana na bidhaa huduma unayoitoa. Lazima ujue changamoto kubwa ya wateja wangu na hiyo changamoto inahusiana na huduma zangu au bidhaa zangu. You need to know for sure ili uweze kuiaddress, lazima ujue. Alafu swali lingine ni suluhisho gani biashara yako inatoa kutatua hiyo changamoto. Swali linalofuata ni objection gani? Objection ni kukataliwa au kukataa, yani objection ni vitu gani mteja anaweza kawa na sita au anavitaki kabla hajanunua bidhaa yako. You need to understand. Sisi Duka Huru tunajua cha kwanza ni bei, cha pili ni uvumilivu. Sababu kwenye mko darasani mna subra. Wateja kabla hajaja kuunga darasa letu lazima wajue subra. Understand, go and practice. Understand, go and practice. Sisi hatufanye tu hivi, nikuongezee followers, nikufanye sponsor, kauze. Miujiza hivyo ingekuwa kila mtu tajiri sasa hivi. Lakini sisi tunajua tu objection ya kwanza mteja wetu atakutana nayo kabla hajanunua bidhaa yetu au biashara yetu. Cha kwanza bei. Cha pili subra. Cha tatu commitment. Kwa tunajua na wewe unabidi ujue ni objection zipi ambazo mteja wetu ataziface au ataweza kukutana nazo mara kwanza kabla kununua bidhaa yangu. Alafu uzi expect yani. Yani unajua ukishajua kwamba utanikatalia hapa afu ukanikatalia hapo, ni kama nimekuhesabia tu. Shilingi ngapi hiyo? Hii 30,000 shilingi 3,000. Alafu ushajua kwamba anaweza kusema, mbona kama vidogo dogo sana. Mbona kama vidogo dogo sana. Ndio hivyo, karibu naendelea mambo. Unajua tu hili swali hili jibu nilikuwa nalitegemea. Kwa hiyo lazima ujue objections ambazo mteja na anaziface before hajanunua bidhaa yako. Swali la nne, marketing and growth.
Je, ni marketing strategy ipi ambayo imefanya vizuri kwenye biashara yako? Sasa hapa pima, huu ni mwezi mzima. Pima, mimi nikitengeneza to go content, je, nikicollaborate na mtu or ipi inafanya vizuri sana kwangu? Pima, iandike hapo, ili ukishapata moja tutadevelop ya pili, ya tatu, kwa hiyo utakuwa na strategy nyingi. Kwa mtu akikwambia siku moja, yani sasa hivi bana sponsor ilipi? Wewe unatikisa tu mguu, unajua nitafanya content. Hiyo unajua hizo zinafanya kazi. Pima zipi zinafanya kazi uziandike hapo. Ya pili ni platform gani unatumia sana sana kutangaza biashara yako na inakupa wateja? Platform ipi? Swali la tatu ni content zipi ambazo unazifanya mara kwa mara sasa hivi na zinakupa matokeo yapi na unazifanya au utazifanya. Lingine, una collaborate na influencers, partners, affiliate? Kama ndio, ni wapi ambao umesha collaborate nao na wamekupa matokeo gani? Lingine, bajeti yako kwa mwezi ya matangazo ni kiasi gani? Eka makadirio. Haya ni maswali ukiweza kufanya kwa sababu ya biashara yako, trust me, utakuwa umeelewa biashara yako in and out. Swali kumalizia maswali mengine ya mwisho nasema, je, una hatua zipi unazitumia kuchanganua changamoto ya mteja au kuitatua changamoto ya mteja au la malalamiko yake? Wewe unafanya nini? Andika hapo. La 21, unachukuaje maoni ya wateja? Unawauliza, unasoma comment, andika hapo. Anasema unatumia mfumo wowote kumanage biashara yako? Kama upo, andika hapo. Kingine, una timu au una manage kila kitu mwenyewe? Andika hapo. Changine, ni eneo gani ambalo unahitaji msaada zaidi kwenye biashara yako? Andika hapo. And yes, haya maswali pia mtatupa ukishajaza mtatupa. Kwa online watajaza watatupa, na nyie offline mtajaza pia mtatupa copy. Sio leo lazima, kaa yajaze mwenyewe. Ya mwisho nasema ni malengo gani makubwa ulionayo kuhusu biashara yako mwaka huu? Haya ndo maswali. Tujaze zile growth tracker sasa. Growth tracker tunavyojaza sasa hivi tutatumia insight ya Instagram peke yake. So tutaenda kwenye Instagram insight, tutatuma a video, Agnes atatengeneza video namna kuangalia insight. Alafu zile insight namna ya kupata engagement, kuangalia rate. Kuhusu sales ni wewe utajaza sales yako kama iko vipi. Hiyo jaza ijaze wewe kwenye growth tracker yako. So ukishajaza kwenye growth tracker yako, sio leo, mwezi ukishaisha, ili ujipime mwezi huu umefanya nini, kimekufikisha wapi, ili mwezi ujao pia tupime, are we growing or are we, ili tujue. Na hizi document muwe mnazihifadhi jamani. Ukichukua topic hii na topic ya nyuma na topic ya nyuma na mpaka mwaka unaisha, utakuwa umetengeneza kitabu. Kwa unaweza ukakibind kile kitabu, mimi nakuruhusu kabisa. Soma vizuri kile kitabu kielewe, nawe kawe kocha. Au sio? Yeah, sisi hatuwezi kufikia kila mtu. Sisi tutachaji milioni, mtu mwingine atachaji laki. Kawe kocha, lakini best understand. Ile hata ukiajiri timu unaifundisha wewe. Swali.
Okay, mimi sina swali percent and nimejifunza mengi leo lakini I need guidance.
All right.
I see unlike others, mimi I'm still juggling between employment and business.
Okay.
Yes, kwa hiyo unakuta muda mwingi niko 9 to 5, nikitoka 5 hiyo saa 11, saa 12 ndo nirudi dukani nianze kufanya mambo ya dukani, au within that short window ndo nipige picha, sijui nirekodi, nimwambie na dada wa kazini of course. So I needed guidance either here for the sake of anybody who would want to learn au hata privately ya namna gani ninaweza nika maximize au nika grow bila kuaffect ratiba yangu ya 9 to 5, lakini pia biashara yangu sitaki iwe kama it's not a side hustle, it's a business. Yes, so that my business can also grow simultaneously.
Okay. Mostly namna ya kuendesha biashara while unafanya 9 to 5 ni Through team. Mfano, mimi mfano ninauza bidhaa kalamu hizi. Nitachokifanya cha kwanza nitatengeneza team inayofanya on my behalf. Watapost content, watafanya kila kitu. Hiyo njia ya kwanza. So through team itakuwa ni rahisi kwa mimi kuiendesha ile biashara kwa sababu ninachokifanya sifuatilii tena kalamu, namfuatilia Juma. Sifuatilii tena duka, namfuatilia Juma. Sifuatilii mauzo, namfuatilia Juma. So mimi siulizi dukani kukoje, naambia Juma nipe ratiba leo. Kwa hiyo Juma ata summarize everything kunipa mimi. That's the njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza usiwe na team ukawa na zile tools CRM zile ambazo unakuwa unachofanya zile tools zinafanya on your behalf. Unaweza ukawa na mifumo ile ya mauzo inakuwepo. Mfano mimi dukani sina haja kumuuliza Juma umefanya nini? Umefanya nini? Mimi nakuwa na POS. Naingiza kila kitu kwenye system. Alafu nakuwa nao kwenye simu yangu. So akiuza inanipa notification imeuzika mbili, imeuzika tatu. So simuulizi chochote, mimi naangalia tu mauzo ni shilingi kadhaa, deposit naona shilingi kadhaa pale. It's simple. Lakini the only way kufanya hivyo itakuhitaji hela. Yaani unajua biashara tunafanya sisi kwa gharama ndogo kwa sababu ni sisi tupo. Unapotaka watu wengine wawemo pia wakusaidia biashara ina cost pesa. Na ina cost pesa kwenye in terms of content creators utawalipa. Kama utamlipa utamwajiri atakuwa anafanya ile kazi yako wewe. Namba mbili, utakuwa na manpower ya mtu mwingine pale. Sasa siku hizi tunachokifanya kwenye biashara ambazo tunafanya 9 to 5, unakuwa unatafuta kiraka. Kiraka unamjua? Kiraka eh? Kiraka anakuwa pale, yeye ndio mtengeneza content, yeye ndio muuza duka, yeye ndio mpeleka hela benki, yeye ndio kila kitu. Yule anakuwa kiraka, yani anafanya vyote, anaziba kila mwanya. Lakini pia unahitaji pesa. Na pesa unayohitaji kwa hiyo kiraka ni tofauti na pesa unawalipa wale timu nzima. Kiraka unamlipa pesa alafu unamweka karibu. Muona Salome unamfanya darasa hapa, lazima kiraka naye awepo darasani. Ulichojifunza naye kajifunza, unamtrain ule kiraka, hakikisha anaelewa. Sasa hiyo wafanyabiashara wanakuwa na riski moja. Riski ya hicho kiraka wanasemaga anaweza kaondoka. Usha invest hela nyingi. Shamfundisha kila kitu. Hiyo ndio riski moja yake. Ila kama sio kuondoka, anaweza kawa mshindani. Na anafanya chochote. Kwa hiyo Salome is either tutafute kiraka, tujenge team au tutengeneze mifumo ya usimamizi wa biashara ambao unaja kupigana kelele na watu. Lakini hivi vitu isipokuwa wewe, you need to set a budget aside. Huyo kiraka tuje hapa tumweke sawa, tumtengenezee NDA za sign zile non disclosure, tumpe mafunzo, alafu mvalishe ile spirit, nini unataka, kwa sababu ile ndoto yako unamwamishia mtu mwingine ile ndoto. Kwa hiyo inabidi ile ndoto umwelezee, umshawishi, umwambie aiamini, aielewe, aibebe ile ndoto yako. That's how you do it. Na inataka yani yule mtu inabidi tuinvest muda kumfundisha, kumweka sawa, kumguide, kumwelekeza. Lakini usijali, ndio maana ya hii program tuko pamoja mpaka tutaweza tu. Kama ni kiraka tumechagua, kama ni team, lakini tutaweza, tutamweka sawa. Ila tujiandae, set a budget aside, lakini pia tujiandae for anything. Watanzania sisi Watanzania. Naweza nikakwambia leo niko tayari kufanya kazi na wewe Dar es Salaam, yani mimi nitapiga kazi kweli. Hilo ni jibu la njaa. Subiri nishibe. Shashibe kwanza kuingizia hela nyingi sana. Wewe uko kazini tu huko. Mwezi huu tumeingiza milioni 30. Hata hujaja dukani hata mara moja. Alafu unanipa mimi 300,000. Kwa hiyo kuna hivyo vitu pia. Mbona umecheka? Ni kweli? Yashakukuta. Mtu anaona mauzo anafikiri ni ya kula tu yote. Kumbe juu kuna kodi za serikali, kuna makodi ya majengo, kodi ya bango juu. Mambo ni mengi. Kuna pay.
Na labda pia ku add up, mi nilikuwa nasema pia unaweza ukajipa timeline kwamba kama kweli unapenda ajira au unapenda ku business, because business is very nice. Mi nilikuwa nimeajiriwa, I quitted completely 2023, na kama naweza nikasema, yani I wish hata ninge quit labda 2020, yani zamani huko, kwa sababu business side is the best.
Kwa hiyo depending na wewe unavyoamini biashara yako, lakini pia na kazi yako hiyo career, labda ni mtu wa career, au labda unaweza uka multitask, lakini kama ukitaka ku multitask ni kama hii ambayo anakuambia Duka Huru kwamba inabidi really uwe na uweze kulipa watu ili wafanye vitu kwa ajili yako, na usually kuweka misingi ile ya mwanzoni ndio muhimu, ambayo ni vizuri uifanye wewe mwenyewe kwa sababu utapata impact kubwa. Lakini in terms ya kama hiyo unakaa huku unakaa huku, really utapata profit, you make it work. Lakini mimi from experience, kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa, nilianza business nikiwa nimeajiriwa, baadaye nikaamua tu ila it took me time, na labda naweza nikashare na wewe my journey na vitu gani vilinisaidia kujipanga in terms ya income, ili hata nisipopata kazi labda bado niwe na income. Ila really business ni nzuri sana, yani hata usikae huko umeajiriwa kwa watu however much unaweza ukahisi unalipwa vizuri, sijui unapata hizo insurance nini, hamna kitu, just do your business.
I think Salome umepata some insights, eh?
Yes, nimepata a lot of insights and I'd like to catch up later with what is this?
Sawa. Sawa.
Air rice, I rice.
Sawa, hamna shida. Na mimi pia I'll be here in case of anything. Case study yote nipe mini study. If you want me to follow up on something, let me follow up on it. And kama unataka pia to offer some insight, I'll offer some insight. Mimi pia ni mtu ambaye nimequit ajira. By the way, ameniambia kitu Oris nikifanye for the sake of watu kama Salome. I will share a story how I quitted. Niliacha makazi kazi mpaka nikaanza kuajiriwa. Nita share a story. It's a bit scary. It's a bit scary. Trust me. Kuacha kazi scary. Mtu anasemaga kirahisi, it's not easy. You need to really really decide. Yeah. We kinakuramba. So I'll share ili pia ni some of you guys ambao mnataka ili upate what is it you need to do first, lakini kitu gani ambacho pia usifanye, vitu gani ambavyo pia usivi entertain. Share some insight. Guys, kuhusu growth tracker, namna kupata zile insight, tutatumia video na Agnes. Hizi mtazijaza, take your time to fill them, lakini mwezi unapopinduka tu tumeshapata growth tracker imejaziwa, imejazwa, kila kitu kijazwe, kwa sababu ya tunafunga mwezi, tuanze mwezi mwingine. Every mwezi tufanye progress ya kitu kimoja. Haya majibu umeyapata this month, tupate pia majibu ya mwezi mwingine, mwezi mwingine, ili combine kwa mwaka mzima tu tunajua kabisa kwamba we have stepped from hapa tumepata fika paka hapa in terms of knowledge, in terms of network, in terms of hivyo tu kwa sababu growth is everything, kuanzia knowledge na kadhalika. Soma kama kuna swali. And kila mwezi jamani, kunakuwa na get together. Sasa get together inakuwa unajiamulia, tukutaneni tufanye charity activity. Lengo la kukutana pamoja ni ku offload. Hivi unajua mwezi mzima nyonyo mkutana mambo mengi sana, una stress kibao hapo. Programu hii imekuwa hapa pia kukunasha wewe, kukusaidia kupata sehemu breathing room. So ile ya kukutana kwa mwezi inaweza tukasema tukutaneni tu tukanyweni tu soda, so lazima kula, haitatukosti chochote. Basi tusikutane mga, tukutane ofisini kwa Duka Huru pale. Tusikutane, tuendeni Bagamoyo. Hapana, tutafute kituo cha watoto yatima, tukakae na watoto yatima, tupige nao story, tule au tusile nao, tubebe tukanga tuwapelekee. Is getting together to network. Wewe unamjua Salome anafananaje? Unamjua Amina anafananaje? So when we get together inasaidia. Na hii iko option. Mnaweza mkasema jamani, hii get together kwa nini sio tunakutana kwenye kila ofisi ya mtu kila mwezi? Mwezi huu kwa Nyonyo, mwezi ujao kwa Amina, mwezi ujao labda kwa Oris, mwezi ujao kwa Duka Huru. Yaani tunahama. Na mtu mkiweza mkiniambia mtuende Arusha, mimi nabeba timu tunaenda Arusha. Tuende nikutana kwa nani, kwa mtungi Arusha. Mimi sina shida, lakini lengo ni for networking, lakini pia ni ku offload.
Sababu mna mengi kwenye biashara jamani. Yaani mna mpate ku offload na relax kidogo. So pick any activity. Mwezi huu jamani tufanye nini? Mwezi huu tufanye kitu fulani. Naam, Salome.
Okay, so kupunguza kufanya maamuzi, we can plan ahead of time kwa mwaka mzima,
Thank you.
ili kuanzia mwanzoni mwa mwezi kila mtu anajua kabisa, okay, tarehe fulani tunafanya kitu fulani. Hata sisi wa mbali tunajipanga, au kama itakuwa kama tulivyosema kwamba we'll be moving around, kila mtu anajipanga ahead of time. That's my suggestion.
Best. Amesema tu tunapanga mapema kabla mwezi hujafika. Yaani kama leo sasa tu plan ya mwezi April. Tu plan mwezi April. Basi mimi natamani mchague group leader ambaye group leader atakuwa anawasiliana na Augusta.
Wanakusikia vizuri mwalimu, naomba uongeze sauti.
Tuchague group leader. Tuchague group leader ambaye group leader atakuwa yule group leader atakuwa na coordinate kutoka kwa wanafunzi, alafu upande wetu sisi wata coordinate Augusta. So mkisema tu tunakutaneni Mwanza, Augusta ata coordinate sasa ratiba zinazokuwa, lakini group leader atakuwa na
Nilikuuliza kuhusu taratibu kwamba let's say tumesema labda tunaenda kwa watoto yatima ama tunaenda sehemu tunakuta utaratibu tunakuwa tunachanga how much nini nini hivyo. Unajua ulisema, lakini niliuliza hilo swali lakini
Yes, kujibu. Tukisema tunaenda kwa watoto yatima, it depends. Unaweza wewe ukasema mimi nauza mafuta kujipaka, nawapelekea watoto, nitangaze biashara yangu, lakini pia naenda kuwasaidia msaada. Yaani niliacha neutral kwa sababu hichi kitu tunachokifanya ni part of the program, lakini sitaki iingize watu cost za ziada, sitaki. Kwa nitafuta kitu as simple as possible, lakini tu tuna participate. So kama watoto yatima, nyinyi mtasema tusiende Chambale, kiko cha Sinza, tusiende Chambale, kiko cha Arusha sehemu fulani, tusifanye hivi. Yani mtaamua mnachokitaka. Na tunapeleka nini? Tupelekeni mchele, tuchange elfu kumi kumi. Ni nyinyi mnaamua. Sisi tuna coordinate. Kwa hiyo yani na mnakumbuka pia jamani, kuna zakatul mali. Zakatul mali jamani ni zaka ya kutolea mali yako, kuilinda. Sijui wengine mna imani, lakini mimi nina imani. Fungu la 10, si ndio? Mtolee Mungu shukrani. Hilo fungu la 10 ndio hii mwisho wa mwezi ukifika, chukua 2%, ni asilimia 2. Ni asilimia 2. Ni asilimia 2.5, sio na robo, sikumbuki vizuri. Amina unakumbuka, lakini ukitoa kile kiwango ni kidogo sana. Kwenye 400,000 unatoa 20,000. Chukua 20,000 yako, tuchukue pale katoni za maji, tuende kwa watoto tuwapelekee. Sisi tumetoa pia. Sababu biashara tukiendesha tu hivi jamani, biashara kuna mengi. Sasa sisi zile madhabahu zingine hatuna. Aya jamani, basi tutakuwa tunapanga ahead of time na pia mtatengeneza poll kwenye group huko, suggestini majina ambayo wanaweza kuwa leaders. Wao watakuwa wanaandaa mapema, wana scout kitu gani cha kufanya. Kama we are meeting kwenye restaurant, tuna meet sehemu, tuna meet at office, tuna meet kwa mtu, au mmependa ratiba ya kukutana kwenye kila mfanyabiashara, labda mwezi huu tuende kwa Nyonyo, mwezi ujao tuende kwa Salome, mwezi ujao tuende labda kwa Edson, mwezi kwa Amina. Mtayamua nyie, mkishaamua sisi we are okay. Kama mtahitaji msaada kwenye kujaza zile mtatuambia kwenye group, lakini so far so good guys. Thank you and Eid Mubarak in advance. Ela ya abaya ndo hamna. Eh?